فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
Lakini atakayekuhoji katika hayo baada ya kukufikia elimu, basi sema, njooni tuwaite watoto wetu na watoto wenu na wake zetu na wake zenu na watu wetu na watu wenu, kisha tuombe kwa mnyenyekevu na kuiweka laana ya Mwenyezi Mungu juu ya waongo.
Aya ya 62. Habari zinazohusu itikadi za Wakristo zilizoanza katika sura hii zinakoma katika aya hii. Aya hii inahusu ujumbe wa Wakristo waliotoka Najran uliokuwa na watu 60 chini ya mkubwa wao Abdul Masih anayeitwa Al-Aqib. Walikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika msikiti wake, na majadiliano juu ya uungu wa Yesu yakaendelea kwa muda mrefu. Jambo hili lilipozungumzwa kwa kutoshelezana, basi na wale Wakristo wakaendelea kushikilia itikadi yao ya uungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrishwa na Allah katika aya hii kuwataka washindane katika maombi kuwa jambo la mwisho. Mashindano haya ya kuomba dua huitwa mubahala, yaani kuita laana ya Mungu impige anayeshika itikadi za uongo. Lakini kwa kuwa Wakristo walikuwa hawana hakika na itikadi zao, walikataa kupokea mashindano haya, na hivyo ikawa kama wamekiri uongo wa itikadi zao. Zukran, Khamis na Bayani katika maelezo ya sura ya 3 aya ya 3. Katika tukio hili Mtume sallallahu alaihi wasallam alimleta Ali, Fatima, Hasan na Hussein radhiyallahu anhum, Khamisi na Zukran, na pia Abubakar, Umar, Uthmani na wengineo radhiyallahu anhum. Asakir uwanjani na kusema, kama Wakristo wangekubali mashindano ya mubahala na kukubali kumwomba Mungu kushusha adhabu yake juu ya kundi linalozua uongo, Allah bila shaka angewaangamiza waongo kabla ya mwaka haujamalizika. Bukhari, Muslim na Tirmidhi. Sharti za mubahala. Mubahala ni jambo zito na kubwa kabisa na halishikwi ovyo, bali katika matokeo ya namna ya pekee kabisa. Sharti zake zinazotokana na aya hii na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tano. Moja, jambo linalobishaniwa liwe jambo kubwa kabisa katika dini na linaloelezwa kwa ushahidi ulio wazi wa kitabu cha dini. Mbili, jambo hilo kwanza liwe limekwisha bainishwa kwa kiasi cha kutosha na hizo pande mbili zinazojadiliana. Tatu, mubahala ufanyike ikiwa baada ya majadiliano hayo kila upande unaendelea kushikilia maoni yake na kuuona upande wa pili kuwa ndio wenye kosa. Nne, kwa ajili ya mashindano hayo pande hizo mbili wakutane mahali pamoja, pamoja na ahali zao, pamoja na idadi nyingine ya watu wanaoshikilia maoni ya namna hiyo, kisha kuomba kwa unyenyekevu laana ya Mungu iwashukie walio waongo. Tano, muda wa kungojea matokeo ya adhabu juu ya uongo uwe mwaka mmoja. Dini ya Kiislamu haitaki kuwaacha shaka yoyote katika mioyo ya mtu juu ya ukweli wa dini, hivyo imetumia njia zote toka za hoja na dalili za akili mpaka ahadi za vitabu kuhakikisha ukweli wa Uislamu. Na sasa imeleta njia nyingine moja ili kuamua mabishano ya mataifa ya dini, watu wote wapate kuwa Na hakika ukweli uko wapi? Kuombea laana hivyo si aibu. Padri Dale anasema mfuasi wa dini ya kweli hamlaani mwenzake, ukurasa wa 564 wa tafsiri yake ya Qur'ani. Lakini hapa si kulaani ovyo, bali ni mashindano ya kupeleka kesi kwa Allah akate hukumu, baada ya kuwa watu wenyewe wamekwisha shindana na hawana mwamuzi. Zaidi ya hayo, ikiwa ni kweli mfuasi wa dini ya kweli hamlaani mwenzake, ilikuwaje mfuasi wa dini ya kweli kama Daudi babu wa Yesu kuwalaani wenzake kwa maneno haya: wamiminie ghadhabu zako juu yao na wakumbwe na hasira zako motomoto. Zaburi 69 mstari wa 24. Je, maneno haya ni kulaani au kuombea rehema? Na kama usome Zaburi 109 mstari wa 6 mpaka 15, ndiyo utazidi kuchoka. Mtu mmoja analaaniwa na Daudi kwa maneno haya: maombi yake yawe dhambi. 7. Siku zake ziwe chache. 8. Wanawe wawe mayatima na mkewe awe mjane. 9. Kizazi chake kikatwe. 13. Upotofu wa babazaye ukumbuke kwa Mungu. 14. Na dhambi ya mama yake isifutike. 15. Na mengineo kadha wa kadha. Kulani mtu namna hii, Padri Dale atasema ni kwa sababu Daudi alikuwa mfuasi wa dini ya uongo. Kadhalika Yesu anasemwa aliulani mti kwa sababu ya njaa, alipokuta hauna matunda akauapiza usizae. Mathayo 21 mstari wa 19. Yesu huyo huyo akamlani Pedro mwanafunzi wake kwa kumuambia, fuata nyuma shetani wanichukiza. Mathayo 16 mstari wa 23. Na Petro huyo ambaye anasemwa alikabidhiwa na Yesu funguo za mbinguni, Mathayo 16 mstari wa 19, alilaani na kuapiza kuwa hamjui Yesu, Marko 14 mstari wa 71. Katika mambo madogo madogo wanajua sana kulaani, lakini kwa kuhakikisha ukweli wa dini wanajiita hamnazo kwa kusema mfuasi wa dini ya kweli hamlaani mwenzake. Kujipurukusha kwa namna hii hakufai kitu mbele ya haki.
إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم.
Kwa yakini hayo ndiyo maelezo ya kweli, na hakuna abudiwaye ila Mwenyezi Mungu, na hakika Mwenyezi Mungu ndiye mwenye nguvu, mwenye hekima.
فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين.
Na kama wakigeuka, basi kwa hakika Mwenyezi Mungu anawajua waharibifu.
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
Sema, enyi watu wa kitabu, njooni kwenye neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu, wala tusimshirikishe na chochote, wala baadhi yetu isifanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu. Lakini wakigeuka, basi semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu.
يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون.
Enyi watu wa kitabu, Mbona mnabishana juu ya Ibrahimu na hari Taurati na Injili havikuteremshwa ila baada yake? Basi je, hamfahamu?
ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Angalieni, ninyi ndio mliobishana katika yale msiyoyajua. Tena mbona mnabishana katika yale msiyoyajua? Na Mwenyezi Mungu anajua, lakini ninyi hamjui.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Ibrahim hakuwa Myahudi wala Mkristo, lakini alikuwa mwongofu, mtii, wala hakuwa katika washirikina.
إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين.
Hakika watu wanaomkurubia zaidi Ibrahimu ni wale waliomfuata yeye na mtume huyu na walioamini, na Mwenyezi Mungu ndiye mlinzi wa waaminio.
ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Kundi moja miongoni mwa watu wa kitabu wanapenda wangewapotezeni, lakini hawapotezi ila nafsi zao, hali hawatambui.
Aya ya 70. Yudhillunakum, wangewapotezeni. Pia linaweza kufasiriwa wangewaangamizeni. Neno dhalala linakuwa na maana ya kuangamiza. Akrabu. Maneno ya baadaye hawapotezi ila nafsi zao yatakuwa na maana ya kuwa badala ya kuangamiza Waislamu wao wanajiangamiza wenyewe. Maana kuinuka kwa adui yako ndiko kuanguka kwako.
يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون.
Enyi watu wa kitabu, mbona mnazikataa aya za Mwenyezi Mungu hali mnashuhudia?
يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون.
Enyi watu wa kitabu, mbona mnachanganya haki na batili na mnaficha haki hali mnajua?
وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون.
Na kundi moja katika watu wa kitabu likasema, aminini yaliyoteremshwa juu ya wale walioamini mwanzo wa mchana na mkatae mwisho wake, huenda watarejea.
ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم. قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم. قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
Wala msimwamini ila yule anayefuata dini yenu. Sema, bila shaka mwongozo hasa ni mwongozo wa Mwenyezi Mungu, ya kuwa apewe mmojawapo mfano wa yale mliyopewa ninyi, au wawahojini mbele ya Mola wenu. Sema, hakika fadhili zi katika mkono wa Mwenyezi Mungu, humpa amtakaye, na Mwenyezi Mungu ni mwenye wasaa ajuaye.
Aya ya 74. Aya hii yaonyesha kwamba sio Mayahudi waliokuwa na shauri la kuoji dhidi ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu eti mafundisho aliyopewa hayakuwa sawa moja kwa moja na yao, bali kinyume na hivyo ingelikuwa haki ya umma wa Kiislamu kutoa hoja dhidi ya hao Mayahudi kama hawa Waislamu wangelinyimwa moja kwa moja mafundisho ya Mungu, jambo linaloonyesha uadilifu wa Allah kwa watu wa kitabu. Kutofautiana kwa mafundisho ambako Mayahudi walikufanya kuwa ndiyo sababu ya kukataa kwao ni jambo lisilohusika hapa.
يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Humchagua kwa rehema zake amtakaye, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye fadhili kubwa.
Aya ya 75. Fadhili. Neno fadhili hapa lina maana ya fadhili ya unabii na ufunuo. Watu wa kitabu wanaambiwa kuwa Allah anapenda kuwapa watu wengine unabii na ufunuo, basi wao hawana sababu ya kunung'unika na kulalama.
ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك، ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما. ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Na katika watu wa kitabu yuko ambaye ukimpa amana ya rundo la mali atakurudishia, na katika wao yuko ambaye ukiweka kwake amana ya dinari moja hakurudishi, isipokuwa uendelee kumsimamia. Haya ni kwa sababu walisema, si lawama juu yetu kwa mali ya hawa wajinga, na wanasema uongo juu ya Mwenyezi Mungu hali wanajua.
Aya ya 76. Si lawama juu yetu. Mayahudi katika siku za Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa na fikra iliyoenea kati yao ya kuwa si dhambi kuwanyang'anya Waarabu mali zao, maana Waarabu walifuata dini ya uongo. Basi hapa Allah anawalaumu. Katika nchi hii pia ni masikitiko kuona baadhi ya Waislamu wanadhani kuwa si haramu kudhulumu mali za makafiri. Tendo hili ni dhambi kubwa. Dhuluma ni dhuluma tu kwa yeyote anayedhulumiwa, hata awe nani.
بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين.
Naam, atakayetekeleza ahadi yake na kujilinda na dhambi, basi hakika Mwenyezi Mungu huwapenda wajilindao na madhambi.
Aya ya 77. Katika aya hii waaminio wanapewa mawaidha wasifuate mfano mbaya wa Mayahudi, bali wawatendee watu kwa uadilifu, watimize ahadi zao na kila namna ya mapatano.
إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Hakika wale wanaouza ahadi ya Mwenyezi Mungu Na viapo vyao kwa thamani ndogo. Hao ndio hawatakuwa na sehemu katika akhera, wala Mwenyezi Mungu hatasema nao wala hatawatazama siku ya Kiyama, wala hatawatakasa, nao watapata adhabu iumizayo.
وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Na kwa yakini liko kundi moja miongoni mwao wanaopinda ndimi zao kwa kusoma kitabu ili mpate kuyafikiri maneno yao kwamba ni ya kitabu, na kumbe si ya kitabu. Na wanasema haya yametoka kwa Mwenyezi Mungu, na hali hayakutoka kwa Mwenyezi Mungu, na wanasema uongo juu ya Mwenyezi Mungu hali wanajua.
ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون.
Haimpasi mtu kwamba Mwenyezi Mungu ampe kitabu na hukumu na unabii, kisha aseme kwa watu, muwe watumishi wangu badala Mwenyezi Mungu. Bali yeye atawaambia, kuweni wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu mlikuwa mkifundisha kitabu na kwa sababu mlikuwa mkisoma.
Aya ya 80. Rabbaniyin, wenye kumwabudu Allah. Neno hili pia maana yake ni mtu anayejitoa kufanya kazi ya dini tu au kufanya matendo ya ibada, mtu mwenye elimu ya Allah na ya mambo ya dini, mtu mwenye mwema na mtawa, mwalimu wa watu anayeanza kuwafunza watu mambo madogo madogo kabla hawajaingia katika mambo makubwa, mtu mwenye cheo kikubwa katika elimu, kiongozi, mtumishi.
ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
Wala yeye hatawaamuruni kuwafanya malaika na manabii kuwa waungu. Je, atawaamuruni ninyi kufuru baada ya ninyi kuwa Waislamu?
وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين.
Na kumbukeni aliposhika Mwenyezi Mungu ahadi kwa manabii, nikiisha wapeni kitabu na hekima, kisha awafikieni mtume msadikishaji wa yale yaliyo pamoja nanyi, ni juu yenu kumwamini na kumsaidia. Akasema, je, mmekubali na kushika agizo langu juu ya hayo? Wakanena, tumekubali. Akasema, basi shuhudieni, na mimi ni pamoja nanyi katika mashahidi.
Aya ya 82. Aya hii inaeleza kanuni moja kuwa kufika kwa kila mtume huwa kumebashiriwa na mtume aliyemtangulia. Kama mtume yule kufika kwake kunatimiza mashirio yaliyomo katika vitabu vya taifa moja wapo.
Kama ilivyokuwa Yesu na manabii wengine wa Kiisraeli, basi taifa lile tu ndilo linalotakiwa kumkubali. Lakini kama mtume huyo amebashiriwa katika vitabu vya mataifa yote kama alivyobashiriwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi mataifa hayo yote yatalazimika kumkubali na kumsaidia.
فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Na atakayepinduka baada ya haya, basi hao ndio wavunjao amri.
أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون.
Je, wanataka dini isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu, na hali kila kilichomo mbinguni na ardhini kinamtii yeye, kikipenda kisipende, na kwake watarejeshwa.
قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Sema, tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale yaliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa juu ya Ibrahimu na Ismaili na Isihaka na Yakubu na watoto wake na waliopewa Musa na Isa na manabii kutoka kwa Mola wao. Hatubagui baina yao hata mmoja, na sisi tumejitupa kwake.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye katika akhera atakuwa miongoni mwa wenye hasara.
كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين.
Mwenyezi Mungu atawaongozaje watu waliokufuru baada ya kuamini kwao na wakashuhudia ya kwamba mtume ni haki na kuwafikia dalili zilizo wazi, na Mwenyezi Mungu hawaongozi watu wadhalimu.
أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Hao malipo yao ni kuwa iko juu yao laana ya Mwenyezi Mungu na ya malaika na ya watu wote. Humo watakaa, hawatapunguziwa adhabu wala hawatapewa nafasi,
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
isipokuwa waliotubu baada ya hayo na wakasahihisha, basi hakika Mwenyezi Mungu ni msamehevu mrahimevu.
Aya ya 90. Waliotubu baada ya hayo na wakasahihisha. Toba hasa ni ile ambayo mtu anatubu na anaacha kabisa maovu, kisha anatenda wema na anawaambia wengine kutenda wema.
إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون.
Hakika wale waliokufuru baada ya kuamini kwao, kisha wakazidi katika kufuru, toba yao haitakubaliwa kamwe, na hao ndio waliopotea.
Aya ya 91. Toba yao haitakubaliwa, yaani toba ya watu wale wanaosema kuwa wametubu lakini si kwa nia safi, na badala ya kujibidiisha maisha yao vizuri, wao wanaendelea kuzidi katika uovu.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين.
Hakika wale waliokufuru na wakafa hali makafiri, basi haitakubaliwa kwa mmoja wao ijapokuwa atoe fidia ya dhahabu kwa kuijaza ardhi yote. Hao ndio watakaopata adhabu iumizayo, wala hawatakuwa na wasaidizi.
Aya ya 92. Kama moyoni hamna imani, kutoa sadaka tu au kufanya matendo yanayoonekana kuwa mema tu hakuwezi kumpatia mtu radhi ya Mungu, hata kama atumie malundo ya dhahabu.